Na hawa ni nyota watatu wa kikosi cha Young Africans ambao inasemekana kitaarifa kutoka pale kwenye mamlaka ya mawasiliano na habari ya klabu ya Yanga ni kwamba wako fiti na wako fiti kwelikweli kuweza kupambana dhidi ya Mamelodi Sundowns katika mchezo wa robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na of course nyota huyu ni Stephane Aziz Ki, lakini pia yupo hapa Khalid Aucho, yuko pia hapa Pacome Zouzoua, na pasina shaka ya Kouassi Attohoula naye yuko katika listi ya baadhi ya wachezaji ambao kimsingi wako timamu kuelekea katika michuano ya CAF Champions League, na ni moja kati ya taarifa njema kwa kipindi cha hivi karibuni kuona jinsi gani ambavyo kama timu inapata wachezaji wake wote, first 11 yote inakuwa iko timamu, inakuwa imekamilika, kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kusaidia timu kuweza kufuzu kwenye hatua hii muhimu. Na ifahamike kwamba tunavyozungumzia Mamelodi Sundowns, tunazungumzia moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wengi wazuri, wachezaji wengi ambao wako ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns ni moto kwelikweli, na so far so good. Kupitia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ya Ali Kamwe, yeye amethibitisha juu ya kurejea kwa baadhi ya wachezaji ambao wako katika majukumu ya timu ya taifa. Hapa anazungumzia juu ya uwepo wa Pacome Zouzoua, lakini pia mchezaji Kennedy Musonda, ambao kimsingi wachezaji hao wote wako timamu na wako tayari kupambana dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na in fact, speaking about these four players, these are key players of Young African squad, wachezaji tegemezi na wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na consistency nzuri, wamekuwa na of course consistency ambayo imekuwa ikiwasaidia Young Africans katika michezo ambayo amekuwa akicheza kwa namna moja ama nyingine. Na this time around, taarifa hii imekuwa ni taarifa njema kwa upande wa mashabiki wa Yanga kuona nyota wao wanarejea tena uwanjani kwenda kupigania nembo hiyo ya Young Africans. Na of course ni kitu cha kipekee, ni kitu cha kuhakikisha kama timu inapata matokeo mazuri, wanakuwa katika nafasi nzuri za kuweza kutoboa na kufika mbali zaidi. Na of course it's one among of the good thing, one among of the incredible thing, na so far so good. Kama mashabiki nao wanapaswa pia kujitokeza kwa wingi katika dimba lile la Benjamin Mkapa, wanapaswa pia kujitokeza kwa wingi kwelikweli kuhakikisha wanaipa support timu yao, wanaipa support timu yao ili kuweza kufanya vizuri katika hatua hii muhimu kabisa ya michuano ya CAF Champions League. Na moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi wanavisubiria ni namna ya taarifa kutokea pale Young Africans juu ya mustakabali wa nyota Djigui Diarra ambaye pia naye inasemekana aliumia mazoezini na ni kama hali pia inaendelea kuwa tete mara baada ya taarifa hizo kujitokeza, lakini taarifa njema ambayo ipo mpaka sasa hivi sasa ni juu ya uwepo wa Pacome Zouzoua, lakini pia juu ya uwepo wa mchezaji Max Nzengeli, pia juu ya uwepo wa mchezaji Khalid Aucho. Wachezaji hao wote wapo tayari kuitumikia Young Africans katika mchezo huo wa CAF Champions League dhidi.